Karibu Lecture Room Online. Siku ya leo tutaangalia matumizi ya gradient tool katika Adobe Photoshop. Hatua ya kwanza itabidi uiselect picha, uta click quick selection tool, utaiselect picha kama hivi inavyoonekana. Ukimaliza utaadi mask. Ukiadi mask, maana yake lengo langu nataka nitumie gradient tool ili kufifisha chini ya miguu ya hii picha. Nita click gradient tool. Ukiclick gradient tool, utakuja upande wa hapa juu, kuna option mbalimbali. Kwa hiyo utahakikisha unachagua ile rangi ambayo inaendana na background. Kwa mfano background yetu ni transparent, uta click transparent. Click OK. Baada ya hapo uta minimize picha kwa kuclick button ya control negative. Alama ya gradient tool kama imejitokeza, kutakuwa kuna alama ya plus, utaihold kutoka chini kwenda juu, itakuwa inaonekana kama hivi inafifia picha yangu, itakuwa inaonekana imefifia hivi. Baada ya hapo, hii picha nataka niweke kwenye background ya blue. Nita click solid color, nitaweka kwenye background ya blue. Nita click layer ya color, nitaihold, background yangu itakuwa inaonekana kama hivi. Hii ndio kazi ya gradient tool katika Adobe Photoshop. Inaficha sehemu ambayo unataka ififie. Vile vile unaweza hapa unaweza ukatumia paint bucket tool kwa ajili ya kubadilisha rangi automatically. Uta click. Ukitaka rangi ya kijani uta rasterize layer, uta click. Ukitaka background nyeupe unakuja unachagua, unakuwa unabonyeza hapa kwenye layer ya juu. Hapa nataka nyekundu, itakuwa inabadilika kwa mtindo kama huu. Mimi picha yangu nataka niwekee background nyeupe, uta click, itakuwa inaonekana kama hivi. Tukimaliza tunaenda kuisave picha yetu, tuna click file, save as. Picha yangu na save labda desktop. Uta click OK. Ukirudi desktop, picha itakuwa inaonekana kama hivi. Hii ndio function ya gradient tool katika Adobe Photoshop. Usisahau kusubscribe ili kupata mwendelezo wa mafunzo haya ya programu ya Adobe Photoshop.